Wizara ya Afya kwa ushirikiano na mbunge wa Kikuyu Kimani Ichung'wa imezindua rasmi kampeni ya siku 10 ili kuwafikia wakazi wote wa eneo bunge hilo ili kuwafahamisha na vilevile kuwasajili katika mpango wa bima mpya ya afya ukipenda SHA.
Na Wizara ya Afya pia imedokeza kwamba kampeni kama hiyo itafanyika kote nchini ili kuona kwamba hakuna Mkenya hata mmoja amesalia nyuma.
Waziri Deborah Barasa pamoja na katibu katika wizara hiyo Mary Muthoni kwenye ziara hiyo Kiambu wamesema kwamba wametaka Wakenya kutahadhari na watu ambao wanatoa habari za kupotosha kuhusu mpango mpya wa SHA na utayari wa serikali ili kuhakikisha kwamba Wakenya wanahamia katika mamlaka hiyo kutoka NHIF.
Na mamia wakazi walisajiliwa katika hafla hiyo.
Wenyewe tujisajili na tuone vile tutaendelea mbele. Ujione hiyo huduma vile iko na utaona mambo yanaendelea mbele.
We need to solve the issues at the bottom of the pyramid, where the people are, where the people are at the household. That's why we have the community health promoters. The community health promoter will move from one household to the other, assisting the masses on how to register.
The county government of Kiambu and indeed all county governments in Kenya are a major beneficiary of SHIF. For every person who registers, there is a fund called the Facility Improvement Fund. Money that will go to our health centers, our dispensaries, our level 3 and level 4 hospitals under the county.